Karibuni katika episodi hii ambayo inahusu kitabu cha Evarist na Anko Zake. Mimi nimekuwa mwandishi wa vitabu kwa kitambo sasa, nimeshachapisha zaidi ya vitabu 10, lakini nilikuwa sijawahi kuchapisha kitabu kwa ajili ya watoto. Sasa hivi majuzi niliongea na mdau mmoja akaniambia kwamba kuna kundi moja maalum katika jamii ambalo nimelisahau katika uandishi wangu, na kundi hilo ni watoto. Akaniambia kuwa anko zako umewasahau. Kwa hiyo ndio nikapata wazo na nikahamasishwa kuandika vitabu kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hiki ni kitabu changu cha kwanza, kinaitwa Evarist na Anko Zake, kinawalenga watoto. Watoto wanaolengwa hapa ni wa umri wowote, alimradi wanaweza kusoma. Na kama ninavyopanga ni kwamba baada ya kuchapisha kitabu nitafanya video kama hii ninayofanya leo, ambapo nitakuwa naeleza yale yaliyoandikwa kitabuni, kwa sababu vitabu vyenyewe sio virefu sana, ni vitabu vifupi. Unajua tena vitabu kwa ajili ya watoto havitakiwi kuwa virefu na vinatakiwa maelezo yawe mafupi. Sasa lengo hasa la kuandika vitabu hivi, kwa sababu hiki ni cha kwanza, kutakuwa na kitabu kingine na vinginevyo ambavyo vyote vitakuwa katika mfululizo wa vitabu vinavyoitwa Evarist na Anko Zake. Sasa Evarist na Anko Zake ni mfululizo wa vitabu kwa ajili ya watoto. Vitabu hivi ni vya mada mbalimbali. Kitabu hiki cha kwanza ni cha utangulizi, ambapo mwandishi Evarist Chahali, yani mie huyo, anajitambulisha kwa anko zake. Katika kitabu kijacho, Evarist atawasimulia anko zake kuhusu kazi ya upelelezi ambayo aliwahi kuifanya huko nyuma. Kwa hiyo kama nilivyoeleza awali, lengo la vitabu hivi ni kufundisha, lakini ufundishaji wenyewe ni tofauti na ule wa darasani. Ufundishaji huu ni wa maongezi. Mimi nitaongea na anko zangu kuhusu mada mbalimbali ambazo naamini zitawasaidia kufungua upeo wao, kwa sababu tunaishi katika dunia inayotaka watu wawe na uwezo wa kutambua vitu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, upeo unapewa umuhimu sana katika kujifunza, kwamba licha ya kufundishwa, lakini pia kichwa chenyewe kiwe kimefunguka na kutambua vitu mbalimbali, kwa sababu mazingira yanabadilika kwa kasi, vitu vingi vinatokea kwa kasi, sayansi na teknolojia zinapiga hatua kwa kasi. Kwa hiyo inahitaji mtizamo mpya katika namna ya kujifunza. Kwa hiyo basi nisipoteze muda zaidi, niende moja kwa moja katika kusoma yaliyomo katika kitabu. Kwa hiyo naomba wewe mzazi umkaribishe anko wangu au anko zangu ili waweze kunisikiliza, na haya ni maongezi kati ya mimi na wao. Basi naomba nianze sasa kwa kuanzisha maongezi haya. Hamjambo anko zangu? Nimesikia mnasema hatujambo anko, shikamoo. Nami nasema marahaba anko zangu wapendwa. Jina langu ninaitwa Evarist. E V R S T. Je, mnaweza kurudia kutaja jina langu? E V R S T. Mimi anko wenu nina majina mawili. Moja ni hilo Evarist. Je, mnalikumbuka jina langu? Jina langu jingine ni Jimmy. Linatamkwa Jimmy. Nimesikia anko moja unauliza, kwa nini anko una majina mawili? Kabla sijajibu, je, nani hapa ana majina mawili kama mimi? Mimi anko wenu nilipozaliwa, baba na mama walinipa jina la Jimmy. Baadaye Wakanibatiza jina la Evarist. Kwa hiyo watu wengine wananiita Jimmy na wengine wananiita Evarist. Je, jina gani ninyi anko zangu mnalipenda zaidi? Jimmy au Evarist? Nimesikia anko moja unauliza, anko unafanya kazi gani? Sasa kabla sijajibu swali hilo, nami nataka kuwauliza swali moja. Je, wewe anko, ukiwa mkubwa kama mimi anko wako, unataka kuwa unafanya nini? Yaani ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Nani anataka kuwa daktari? Nani anataka kuwa mwalimu? Nani anataka kuwa polisi? Nani anataka kuwa msanii? Naomba kila mmoja amwambie baba au mama, Anko Evaristi ameniuliza nikiwa mkubwa kama yeye nataka kuwa nani? Jibu langu ni ninataka kuwa. Sasa hapa unataja jibu lako, unataka kuwa nani? Unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa daktari, unataka kuwa mhasibu, chochote kile unachotaka kuwa, umjibu baba au mama. Mimi anko wenu ni mwalimu. Nimesikia anko mmoja unauliza, kwa nini uliamua kuwa mwalimu? Niliamua kuwa mwalimu kwa sababu ninapenda kufundisha, kama hivi ninavyowafundisha muda huu. Mimi anko wenu nilipokuwa mdogo nilipenda kusoma. Nilipokuwa darasani nilikuwa msikivu, pia niliuliza maswali darasani. Niliporudi nyumbani nilifanya kazi za shule na pia nilijisomea. Kutokana na bidii zangu kwenye masomo nilifaulu mtihani wa kumaliza shule ya msingi na nilifaulu pia mtihani wa kumaliza shule ya sekondari. Katika elimu ya sekondari, hatua ya kwanza ni miaka 4. Mwaka wa kwanza ni kidato cha kwanza, mwaka wa pili ni kidato cha pili, mwaka wa tatu ni kidato cha tatu, mwaka wa nne ni kidato cha nne. Kwa hiyo mimi anko wenu nilipofanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne nilifaulu. Baada ya kufaulu nikaenda kidato cha tano, halafu nikaingia kidato cha sita. Nilipofanya mtihani wa kidato cha sita nikafaulu. Ukifaulu kidato cha sita unapata nafasi ya kwenda chuo. Wanafunzi wengi huenda chuo kikuu, lakini wengine huenda vyuo vya kozi mbalimbali. Mimi anko wenu nilienda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Maanko mnaoishi Dar es Salaam mtakuwa mmeshakiona, lakini hata maanko wengine mkoani mtakuwa mmeviona vyuo vikuu vya mikoani. Kozi nyingi za chuo kikuu ni za miaka 3, lakini kozi nyingine ni ndefu, huchukua muda mrefu zaidi. Kwa mfano, kozi ya udaktari ni ya miaka 5, lakini kozi ya ualimu ni ya miaka 3 tu. Je, nani anapenda kozi inayochukua muda mrefu? Na nani anapenda kozi inayochukua muda mfupi? Kozi niliyosoma anko wako chuo kikuu ilikuwa ya miaka 3. Baada ya kumaliza masomo hapo chuo kikuu, anko wako niliajiriwa kuwa mpelelezi. Je, nani anafahamu kuhusu kazi ya upelelezi? Je, mmekipenda kitabu hiki? Maana sasa nimefikia mwisho wa hiki kitabu. Ni kifupi tu. Kama mmekipenda kitabu hiki, basi nitaandika kitabu kingine, na humo nitawasimulia kuhusu hiyo kazi ya upelelezi ambayo mimi anko wenu nilifanya baada ya kumaliza masomo chuo kikuu. Naomba niwaage kwa kuwakumbusha mkazanie masomo. Pia anko wenu anawaambia kuwa anawapenda sana. Asanteni sana kwa kusoma kitabu hiki na pia kwa kunisikiliza kama hivi ninavyowasomea, na kwaherini.